Ndugu zangu, kiukweli sijui hata naanzia wapi kuongea, lakini acha tu niongee anyways. Basi bwana, juzi nilitoka, story time. Nilivyotoka nikakutana na mtu, kukutana na mtu sehemu tu tulikuwa tuna enjoy starehe na nini na nini. Sasa wakati wa kuondoka, yule mtu akawa hana usafiri na tulikuwa tunaelekea njia moja, nikaona okay, ngoja mimi nimpe lift. Nimpa lift. Kesho yake sasa naingia kwenye gari yangu, kuingia kwenye gari nikakutana na hii sunscreen inaitwa Baobab sunscreen. Nikasema mimi niipake, si ndo nikaipaka bwana. Sasa jana nilikuwa naenda kwenye sherehe, so nimeipaka nimetoka nyumbani asubuhi nikaipaka, nikaenda zangu saluni jioni, nimefika saluni kujiangalia kwenye kioo, nikamwambia Darukaya, usinifanyie makeup, usinifanyie makeup. Nilikuwa ninang'aa kuliko kile kioo chenyewe. Ubarikiwe sana ulioniachia hii sunscreen kwenye gari. Naomba tu mnisaidie kitu guys, naomba mnisaidie kuwatag hawa wanaouza hii sunscreen, kwa sababu ile aloiacha sina namba yake, sina mawasiliano naye na sijui nampata wapi. Inaitwa Baobab sunscreen. Naomba tu mnisaidie kuwatag hawa watu wanaouza hii sunscreen, na wahitaji sana sana hii sunscreen, naihitaji kuliko kitu chochote. Yaani ninahisi kabisa ninaachana na mambo ya hata lotion, maana ni muda wote. Afu kwanza tu angalieni ninavyotoka, sijui mnanielewa. Angalia kingozi, angalia ninavyo. Naomba mnisaidie kuwatag hawa watu. Baobab sunscreen. You are the best guys, you are the best, you are.